Kwenye part 1 ya Delivery Guy tuliishia wakati Jeff na Timmy wamekubaliana kuingia kwenye mapenzi ya jinsia moja. Sasa tuendelee na sehemu ya pili ili tujue ni nini kiliwatokea hawa washikaji. Hapa Adiola mpenzi wa Timmy ni kama ameanza kushtukia mchongo unaoendelea kati ya Jeff na Timmy. Anamuuliza Timmy ni nini kinaendelea. Ghafla Jeff akapiga simu pale pale, mwamba akaikata, ila Adiola akamwambia apokee kwa sababu alijua ni lazima atakuwa Jeff. Timmy akagoma kupokea simu. Sasa Adiola ni mtu wa mitandao sana, ikabidi aandike Twitter kuwa nimedeti na mwanaume kwa miaka 2, lakini kwa sasa nahisi ana mahusiano na mwanaume mwenzie ambaye ni Delivery Guy. Alipomaliza akatweet. Asubuhi mapema sana simu yake inaita, ni rafiki yake akamwambia, shoga, umetrendi sana kwenye blog zote, zimekuposti wewe tu, watu wamekuwa interested sana na story yako. Akamwambia mimi niliposti tu, sikutegemea kama itaenda mbali hivyo. Shoga yake akamwambia inabidi amwambie Timmy ili isije ikawa noma baadaye, kwa sababu Timmy ndiye anayemweka Adiola town. Sasa huku upande wa pili Timmy anakula tizi. Ghafla kuna mtu anagonga hodi. Alipoenda kufungua akakuta aliyekuwa anagonga ni Jeff. Ikabidi wafanye mazoezi pamoja, ila Jeff kalegea kinoma, yani hata push up hawezi kabisa kupiga. Tahadhari, content hii haina lengo la kuchochea mapenzi ya jinsia moja, ila ipo katika lengo la kuelimisha. Sawa, tuendelee. Huku Adiola akaingia live, anajaribu kuambia watu kuwa hii ni sura ya mtu aliyeumizwa kisa mapenzi ya jinsia moja. Sasa huku upande wa pili ilikuwa ni birthday ya Jeff na Timmy akamletea zawadi ya iPhone 15. Akafurahi kinoma Jeff baada ya kuletewa ile zawadi. Baada ya kukabidhiwa iPhone moja kwa moja wakaenda chumbani. Jeff akasema hajawahi kuwa na birthday nzuri kama ile. Stories zikapigwa sana usiku ule wa manane. Ghafla kimya kikatawala. Kilichoendelea hapo siwezi kukionesha hapa ili kulinda maadili, ila unaweza kuifuatilia movie inaitwa Delivery Guy. Sasa Adiola akaja asubuhi sana, anataka amsurprise Timmy. Mbaya zaidi yuko live. Kumbuka Timmy na Jeff wamelala pamoja. Adiola akasema, guys, nimemletea zawadi ya jezi ya timu anayoipenda, najua anapenda sana football. Kuna mtu akacomment, sasa itakuwaje kama utamkuta na Delivery Guy chumbani wanafanya mambo yao? Adiola akasema sidhani, ila okay, ngoja tuone. Sasa ile anafungua tu mlango akakuta ni kweli Timmy na Jeff wamelala pamoja. Hii ni kasheshe tena, staili fulani hivi, wamechoka kinoma. Timmy akashtuka. Adiola akasema, jamani, mnamuona bwanangu? Ah, eti bwanangu, sorry, dada yangu. Kumbuka yuko live, maana yake kila kitu kinachoendelea watu wanakiona. Mwamba akachukua simu akaizima data. Du, hii noma sana. Story ikawa kubwa sana, wadada wanajadili, yani kaacha nyashi kafata mwanaume mwenzake, huyu jamaa kweli fala. Timmy leo kajichanganya, kaingia choo cha wanaume. Mwamba akamjua, oya we, nani kakwambia uingie choo cha wanaume? Kwa hiyo umekuja kunichungulia, si ndio? Nitakupiga boya wewe, usiniletee habari zako za kipuuzi. Timmy akaona hii sasa ishakuwa noma, kila sehemu anayokutana na watu wanamkataa. Mbaya zaidi, hadi kampuni aliyokuwa anaifanyia kazi umemfukuza. Kiufupi, anaelekea kupoteza kila kitu. Jeff naye akafukuzwa kazi kwenye ule mgahawa ambao alikuwa anaufanyia kazi. Rafiki yake akamwambia achana nao, kwanza hawatapata mfanyakazi mzuri kama wewe, ulikuwa unajituma sana. Timmy akarudi kwao, hakuwa na namna. Bi mkubwa akawaka kinoma, we mtoto, hivi mimi ndio nimekuzaa kweli? Umewezaje kufanya ule ujinga? Kwa hiyo umeona huwezi kufanya huko nje, sasa umekuja kufanyia humu ndani kwangu, si ndio? Wazee wake wakawaka kinoma, mchizi hana cha kusema. Huku Jeff naye akampigia simu baba yake kijijini kuwa maisha ya mjini ni magumu sana. Baba yake hajaiona connection kwa sababu labda yupo kijijini hana simu kubwa, damu ni nzito kuliko maji. Usiku bi mkubwa akamfuata Timmy akamwambia, asubuhi inabidi umuombe baba yako msamaha na uanze kwenda kanisani kila siku ili baba yako akusamehe moja kwa moja. Mzee akamsamehe Timmy, lakini kwa masharti kwamba anatakiwa aende kanisani kila siku, hapo ndiyo atakuwa amemsamehe moja kwa moja. Lengo la mama yake Timmy ni kumtoa kabisa Jeff mjini ili isiwe rahisi kuonana na Timmy. Akafanikiwa kujua anapoishi Jeff. Bi mkubwa akamchimba sana Jeff mkwala aachane kabisa na Timmy, tena ikiwezekana aondoke kabisa mjini. Akampa cheki ya naira milioni 3 ili aondoke kabisa, na kwa mkwara juu, akirudi tena atamteka. Mwamba kweli, sorry, eti Mwamba. Jeff kweli akaona asepe kwa sababu ameshaambiwa kuna kutekwa. Akamuaga shoga yake aliyekuwa anaishi naye kwamba anarudi kijijini. Timmy akaja kumtafuta Jeff, akaambiwa kuwa ameenda kijijini, kwamba mama yake alimtishia, alafu yule dada Akampa ile cheki ya naira milioni 3. Maana yake Jeff hakuichukua kabisa, aliiacha. Timi akamrudia bi mkubwa akamwambia yeye ndiyo chanzo cha Jeff kuondoka, hajapenda alichokifanya kwa sababu wanambana sana, yeye ameshakuwa mtu mzima, kwa hiyo wamuache afanye mambo yake. Siku zikapita, Timi wakati amekaa mgahawani, Jeff naye akaja pale pale, wakaonana, wakayajenga na penzi likarudi upya kabisa. Bana noma sana. Sasa tangu ile siku Timi hakurudi nyumbani na ni muda mrefu umepita. Mama yake akampigia simu kuwa amemkumbuka sana, arudi tu nyumbani waongee, wajue wanafanyaje. Kweli Timi akaja, ila hakuja peke yake, akaja na mpenzi wake Jeff na wakakaa meza moja. Muda wa kula, Jeff akakisifia chakula ni kitamu sana. Mzee anawaangalia kwa hasira sana, yani hafagilii kabisa ule ujinga. Akamuuliza Timi, hiki ndicho umeamua kukifanya mbele yetu? Ila bi mkubwa akamkatisha mzee, maana yake inaonekana kama bi mkubwa anasapoti yale mambo. Mzee akaona huu ni ujinga, akaweka kijiko chini alafu akasepa, hataki kabisa ujinga. Bi mkubwa akamwambia Jeff kuwa wasijali, alafu akamwambia kwamba anataka awasafirishe nje ya Nigeria ili wawe huru zaidi. Yani bi mkubwa amehalalisha kabisa mchongo. Wakafurahi kinoma kusikia ile taarifa. Sasa wanaenda kufurahi kwa sababu bi mkubwa kahalalisha. Movie inaishia hapa, lakini na imani umejifunza kitu. Kwanza, linda wanaume wako, una thamani sana kuliko hizo pesa ambazo umekuja kuzitafuta mjini. Hii ni Storyteller.
Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.